Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawakaribisha tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu cha tafsir, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kukutana tena kwa mara nyingine, tukiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinavyotafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, leo Mwenyezi Mungu akipenda tutatafsiri tutaendelea katika tafsiri ya Suratu Al-Mudaththir, lakini pia tutaanza na sura mpya pia ambayo ni Suratul Qiyama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usikae mbali na televisheni yako, tupate mapumziko mafupi ili tuweze kupata kisomo cha aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri leo. Tumkaribishe Shekhe, faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena baada ya kupata mapumziko mafupi ili tuendelee katika tafsiri yetu ya Qur'ani tukufu. Wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo cha Shekhe, na hizo ndizo aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika kipindi chetu hiki. Ndugu yangu katika imani, baada ya kuwa tulizungumza kuhusiana na sababu ambazo watakazozitoa watu wa motoni pindi watakapoulizwa na watu wa peponi kilichowafanya waweze kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo walijibu kwamba watajibu kwamba sisi tulikuwa tuswali na tulikuwa tunafanya madhambi, tulikuwa hatuamini siku ya Kiyama. Hayo yote nadhani katika kipindi kilichopita tulizungumza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, yani hawa watu wa motoni pamoja na kuombewa na malaika na kuombewa na manabii na kuombewa na watu wema, lakini uombezi wote huu hautawanufaisha. Hawa watakaoingia motoni, huo uombezi hautawanufaisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawatanufaishwa na uombezi wa aina yoyote hao watu wa motoni ambao watakaokuwa wameingia kwa sababu ya kufanya matendo hayo. Matendo ambayo tuliozungumza ambayo yamewafanya watu wa motoni ukiingia motoni ni swala la kutokuswali. Ndugu zangu katika imani, swala la kutokuswali ili ni swala ni sugu sana. Qalu lam nakum minas, ndio la kwanza kabisa, tulikuwa hatuswali. Hilo ni swala la kwanza. Na walam nakun nut'imul miskin, lakini pia tulikuwa hatuwapi chakula maskini, hatuwalishirizi maskini, hatutoi chochote kwa maskini.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, na sisi muda wote tuko na watu waovu, tuko kwenye vijiwe, tuko maskani, tuko kwenye ulevi, tuko kwenye maasi, tupo katika kuwasema watu, ndio kazi zetu zilikuwa. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunakadhibisha siku ya Kiyama. Hizi zote ni katika sababu za kuingia katika moto wa Jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa hawa baada ya kuingia motoni kwa haya waliokuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu anasema uombezi watakaoombewa ili watolewe hautawanufaisha chochote. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fama lahum ani tadhkirati muridhin, ni kitu gani ambacho kilichowafanya kunako ukumbusho wa Mwenyezi Mungu waupuzie? Kwa nini walipuzia? Mwenyezi Mungu anasema kwa nini walipuzia utajo wangu? Kwa nini walipuzia sheria yangu? Kwa nini walipuzia dini yangu? Kwa nini walipuzia kufuata maamrisho niliyowapa? Kwa hiyo huu moto ambao wameingia ndio mahala pake. Hii masalakakum fi saqar, saqar pia ni moja katika aina za moto, ni moja katika aina za moto. Kwa hiyo kwamba kilichowafanya waingie katika moto ni kwa sababu walipuuzia utajo wa Mwenyezi Mungu. Na ndugu yangu katika imani, tujitahadhari sana. Haya yanayozungumzwa hapa yakiwemo maamrisho ya Mwenyezi Mungu, makatazo ya Mwenyezi Mungu, kukumbushwa akhera, kukumbushwa adhabu za siku ya Kiyama, kukumbusha hali za watu wa motoni, kukumbushwa hali za watu wa peponi, kukumbushwa aina tofauti za mioto, moto wa Jahannam, moto wa Sair, moto wa Saqar, moto wa Ladha, moto wa Jahannam. Hii yote ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anatutaka tukumbuke. Sasa tukiacha kukumbuka tutaingia katika Jahannam, na tukishaingia katika Jahannam, hata tuombewe na mitume, hata tuombewe na watu wema, tuombewe na malaika, Mwenyezi Mungu anasema fama tanfauhum shafaatu shafiin, hawakunufaishwa na uombezi wowote wa wale walioomba. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fama lahum ani tadhkirati muridin, ni kitu gani kilichowafanya waweze kukanusha na kukataa na kupuuzia utajo wangu? Kisha Mwenyezi Mungu anasema kaannahum humrun mustanfira, akatoa mfano ambao subhanallah, yani ni mfano wa ajabu sana. Tutauzungumzia pia mfano huu. Mwenyezi Mungu akasema utawaona hawa watu walipokuwa duniani ni kama vile punda milia wale wa porini wanapokimbia kwa nguvu wakiwa wametawanyika. Hebu jaribu kuangalia wanyama walioko mbugani, alafu wakavamiwa na simba au wakavamiwa na chui. Pindi wanavyokimbia kila mmoja anashika njia yake, wanatawanyika. Ile hali Mwenyezi Mungu huwa anaiona. Alafu alivyoiona Mwenyezi Mungu akaifananisha na watu waovu pindi wanapoikataa haki. Maneno ya Mwenyezi Mungu yakitoka, watu tofauti tofauti wanakimbia, mimi kadha hivi na hivi hivi. Kwa hiyo Mungu akasema kaannahum humrun mustanfira, kana kwamba ni wale mapunda wale wa mapundamilia wa porini wanapokimbizwa au kuvamiwa na mnyama wanakimbia wakiwa wamesambaratika. Hili ni mfano baligh, ni mfano wa ndani deep kabisa ambao Mwenyezi Mungu kautoa kufananisha na watu waovu pindi wanapofikiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatawanyika makundi na makundi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema farrat min qaswara, farrat min qaswara ay nafarat min asadin khawfan minhu, wanakimbia kutokana na simba au chui au mnyama yoyote ambaye huwa anawavamia kwa ajili ya kuwaua. Kwa hiyo wanamkimbia yule mtu, kila mmoja unamwona anashika njia yake. Mfano huu Mwenyezi Mungu kautoa kuwafananisha na watu waovu pindi wanapojiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakijiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu wanakataa na kusambaratika na kutoa kujua kabisa wala kuwa na kutokuwa tayari kufuata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhfan munashshara. Mwenyezi Mungu akasema bal yuridu kullu wahidin, bali anataka kila mmoja, min haulai lmushrikina, katika hao washirikina, an yasbaha inda rasihi kitabu manshurun yukhbiruhu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba anataka kila mmoja akiamka tu akute kitabu kiko pale kwenye godoro lake au kitanda chake kinachothibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, kinachothibitisha kwamba yale maneno anayozungumza Muhammad ni kweli. Sio kwamba Muhammad awaambie kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani imeshuka kwangu ni kweli. Maneno yake hawataki kuyasikia, hawataki kuyakubali. Wanataka waone kwamba Muhammad Waone kwamba wakiamka kitabu kiwe kwenye sehemu wanapolala tayari kinachothibitisha juu ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysa sababu dhalika qillatu albarahin, na madai hayo sio kwamba ni hoja dhaifu au chache zinazothibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kisha mfasiri akasema au dhufu alhijaj, au zile hoja zinazotolewa ni dhaifu. Sio hivyo, wa inama huwa alinadu walistikbar, bali wanafanya hivyo kutaka hilo kwa kufanya inadi na kufanya kiburi basi. Wa ila inatosha Mwenyezi Mungu kuambia haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini leo hii anakuja anazungumza maneno ambayo sio mashairi, anazungumza maneno ambayo sio nathir, anazungumza wahi ambao anateremshiwa wahi na Jibrilu alayhi salam. Lakini pia wanajua kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kujaribiwa kusema uongo na alikuwa ni sadiqun amin, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya wanayajua, lakini wanakataa inadan kwa kufanya kiburi na inadan kwa kufanya inadi na kufanya kiburi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema kalla, si hivyo, bal la yakhafuna al-akhirah. Kinachowaponza hawa watu ni kwa sababu hawaiogopi akhera. Wangekuwa wanaogopa akhera, basi ingelikuwa kwamba kuamini kwao ndio jambo la msingi, kwa sababu mtume wanamwamini na hiki anachokizungumza mtume wanajua kabisa sio maneno kutoka kwake. Na huyu Walid ibn al-Mughira ambaye alizungumzwa mwanzo wa sura alijua hilo na aliyakinisha kwamba haya sio maneno ya kiumbe, sio maneno ya kawaida. Hakuna mtu ambaye anaweza kuyazungumza maneno kama hayo. Bali ndugu zangu katika imani, mtume alitumwa katika bia ambayo watu walikuwa ni maprofessional katika lugha ya Kiarabu. Walikuwa wakiweka midahalo mbalimbali katika masoko wakisema mashairi. Kulikuwa kunajulikana wataalamu na wataalamu wa mashairi. Lakini Qur'ani ilivyoshuka ilikuja kuwapa challenge kwamba kama kuna mtu anajua kwamba ni mtaalamu wa lugha, basi atunge hata mstari mmoja wa hii Qur'ani mfano wake alete. Lakini hakuna mtu ambaye aliyeweka. Tahadda albulagha, yani hii Qur'ani iliwapa challenge ma professional na wataalamu wa lugha ya Kiarabu, na wakashinda kuleta mfano wake. Waarabu walikuwa wanajua hili na walikanusha kwa inadi na kwa kiburi. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu anasema kalla, sio hivyo, bal la yakhafuna al-akhira. Hawa watu wanachokifanya ni kwa sababu tu hawaiogopi akhira. Kalla innahu tadhkira, si hivyo pia Mwenyezi Mungu anasema hawa, hakika huu ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakayependa atauchukua huu ukumbusho. Waislamu, tunazungumza na Waislamu wote kwamba hii Qur'ani ni ukumbusho ambao tumeletewa sisi. Anayetaka sasa achukue hii Qur'ani kuwa ni ukumbusho wake. Na ili uelewe hii Qur'ani ni lazima urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufanyie kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufanya tatbiqun amali, yani kutekeleza kwa vitendo yale yaliyokuja katika Qur'ani. Na ndio maana huwezi kujua kuswali mpaka muangalie Mtume aliswali vipi. Huwezi kujua kufunga mpaka uangalie Mtume alifunga vipi. Huwezi kujua kutoa zaka mpaka uangalie Mtume alitoa zaka vipi. Vile vile ndugu yangu katika imani, huwezi kufanya ibada ambayo hakuifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utazua tu. Na ndio maana watu ambao waliojitahidi kutengeneza ibada wakazipamba wakazipendezesha, halafu zikawa hazina asili yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinaitwa ni uzushi, ni bid'a, ni upotevu, ni khurafat. Na ndio maana unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote mwenye kuzua katika dini yetu hii ya mambo ambayo hayamo katika hii dini, basi mambo haya yatarejeshewa mwenyewe. Kisha hadithi nyingine nasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunisemea urongo kwa makusudi, mwenye kunisemea uongo kwa makusudi yake mwenyewe, sio kwamba kakosea, kwa makusudi, basi ajiandalie makazi yake kuingia katika moto wa Jahannam. Waislamu, Hatuwezi kujua hii Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anasema kalla innahu tadhkira. Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, mwenye kupenda atakumbuka. Hii Qur'ani hatuwezi kuijua mpaka turudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inni utitu alqur'ani wa mithlahu ma'ahu, kwamba fahamuni kwamba mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake. Mfano wa Qur'ani ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Mwenyezi Mungu kazipa tazkia kwamba ndizo zilizokuja kutafsiri Qur'ani pale aliposema Mwenyezi Mungu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume hatamki upuuzi isipokuwa ni wahyi ambao Mwenyezi Mungu anamteremshia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunawajibika kuchukua haya mazingatio, turudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba Mtume hii hukumu kaifanyia kazi vipi, kaitumia vipi. Mathalan, wanaotoa dalili ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mnaamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Mtume. Hii aya inatolewa dalili katika kujuzisha maulidi. Mara maulidi sijui ya nani, maulidi sijui ya vitu gani, maulidi ziko nyingi. Mtu mpaka sijui mimi nimefikisha miaka 10 nafanyiwa maulidi, birthday maulidi, kila kitu maulidi. Tunapaswa turudi katika hii aya tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ilishuka kwake hii aya, aliitumia vipi, aliifanyia kazi vipi? Maswahaba ambao waliokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao walijifunza nini kupitia hii hadithi? Sio kuzua tu wala kutengeneza. Haturuhusiwi kabisa katika dini kuzua au kutengeneza chochote ambacho Mtume hajakifundisha. Haturuhusiwi kabisa, kwa sababu hii Qur'ani tusingeijua kama sio kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mfano ukiangalia, mfano mdogo ambao ni tatizo sasa, tatizo ambalo linalokuja ndugu zangu katika imani, katika aya kumetajwa swala ya Mwenyezi Mungu, yani swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Katika aya kukatajwa swala ya malaika kwa mtume wake. Katika aya kukatajwa swala ya viumbe kwa mtume wake. Hizi swala tatu hizi, swala ya Mwenyezi Mungu, swala ya malaika na swala ya mtume. Tunatakiwa tujue swala ya malaika ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni nini, tupate dalili inayotuonyesha hilo. Tupate swala ya malaika kwa mtume wake ni nini, tupate dalili inayotuthibitishia hilo. Tupate swala ya viumbe sasa kwa mtume ni ipi, tupate dalili inayotuthibitishia hilo. Sasa unapotengeneza maulidi, ukatengeneza sijui vitu gani, utatengeneza vitu gani, tunatakiwa utupe dalili ni kweli hiyo aya ilitumika hivyo wakati wa mtume. Na haya tunazungumza Waislamu si kwa chuki, ni kwa moyo mkunjufu. Tunataka uelekee katika njia ya haki, njia ya sawa isiyokuwa na shaka, ili hii pumzi unayoitumia katika maisha yako haya mafupi uitumie katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anasema faman shaa dhakara, huu ni ukumbusho, anayependa au chukue ukumbusho. Wama yadhkuruna, na hawatakumbuka, illa an yashaa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakapowapa hidaya ya kukumbuka. Huwa ahlu taqwa, yeye Mwenyezi Mungu ndio Mola na wa uchamungu. Wa huwa ahlul maghfira, na yeye ndio Mola ambaye anayesamehe. Ai, maana yake wama yattaidhuna, na hawanufaiki na mawaidha hayo, illa an yashaa Allahu an yattaidhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu akipenda wawaidhike. Huwa subhanahu, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, ahlun, ndiye anayestahiki li an yutaqa, kuogopwa. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki aogopwe, watu wamche Mungu, Allah wamche Mungu yeye. Wewe ukiwa mcha Mungu, uwe mcha Mungu kwa sababu unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayestahiki kuogopwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimtithali awamirihi, kwa mja kutekeleza amri zake, wajtinabi nawahihi, na mja kujitahidi kujiepusha na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wa ahlun, na Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki, ndio mwenyewe li an yaghfira dhunuba ibadihi, ambaye ana uwezo wa kusamehe madhambi ya waja wake, idha tabu ilaihi, pindi wanapotubia kwake. Na hii ni meseji na ni ujumbe muhimu sana kwa baadhi ya watu na dini fulani ambazo wanaenda kuungama madhambi yao kwa waja wenzao. Hiyo ni haramun na haitakiwi, bali ni kumkosea heshima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu anasema huwa ahlu taqwa Wa ahlul maghfira, yani wewe ukitaka usamehewe rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Usiende kuungama madhambi kwa padri, usiende kuungama madhambi kwa askofu, usiende kuungama madhambi kwa shehe. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kusamehe madhambi ya mwanadamu mwenzake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa ahlu taqwa, yeye ndiye anayestahiki, yeye ndiyo ambaye anayeogopwa. Wa ahlul maghfira, na yeye ndiye ambaye anayetoa msamaha, sio mwanadamu mwingine. Mwanadamu atakuwa amekudanganya, nenda umesamehewa. Muongo mkubwa. Umesamehewa na nani? Kwa sababu mtu ulipofanya madhambi uliyemuudhi umemkosea nani? Umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndugu zangu katika imani, isipokuwa katika hali moja, iwapo ile haki ni baina yako wewe na ndugu yako na mwanadamu mwenzako, hapo yule mwanadamu akisema nimekusamehe, hapo unasamehewa na Mwenyezi Mungu. Yule mtu akisema kwamba bana, ile mali yangu uliyochukua mimi nimeshaisamehe, basi wewe hapo unapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni haki ambayo mlioko baina yako wewe na yeye. Ama yule mtu ambaye kachukua haki yako akakimbia msikitini akaenda kuomba Mungu, naomba unisamehe, nimeiba, wakati huo huo anasema ana mali ya mwenzake huku mfukoni, huo msamaha hataombe miaka 900 hawezi kusamehewa mpaka arudishe haki ya mtu kwa mwenyewe. Kwa katika hali hiyo tunaweza tukasema mwanadamu anayo nafasi ya kuforgive, ya kusamehe kile ambacho akakichukua ni mali yake. Ama madhambi baina ya mja na Mungu wake, alafu naenda kuomba msamaha kwa mtu, huo kwanza ni ushirikina. Lakini jambo la pili, huyo mtu hana mamlaka yoyote na madhambi yako. Wewe unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Huwa ahlul maghfira, yeye ndio ambaye anayewasamehe watu. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo yaliyokuja katika Suratul Mudaththir, na tunaingia moja kwa moja katika Suratul Qiyama. Suratul Qiyama, ndugu yangu, malengo ambayo yaliyokuja katika hii sura, kwanza kabisa idharu qudratillahi, ni kudhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala jamii lkhalqi wal insani wa ba'thi, na uwezo ambao umepita viumbe wake wote. Hakuna mwenye uwezo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kufufua watu waliokufa baada ya kukaa katika makaburi yao wakaoza, na Mwenyezi Mungu anawafufua tena, wanakuwa ni viumbe na wataenda kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhesabiwa. Haya ni katika mambo ambayo yatakayokuja kuelezwa katika hii sura. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema la uqsimu biyaumil qiyama. Kaanza kwa kiapo, ninaapa kwa siku ya Kiyama. Na siku zote kile kinachoapiwa na Mwenyezi Mungu maana yake kinakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi na kina mambo mengi, na sio hilo tu, lakini nafasi yake ni kubwa. Nafasi ya siku ya Kiyama si ndogo. Mwenyezi Mungu akasema aqsama Allahu biyaumil qiyama yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, kwa sababu ndiyo siku pekee ambayo watu wote watafufuliwa kutoka katika makaburi yao na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo. Kisha wala uqsimu bin nafsi lawama, kisha Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi ambayo inayotoa lawama mara nyingi. Ai maana yake wa aqsama bin nafsi at-tayyiba, na Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi nzuri alati ambayo talumu sahibaha ala taksiri, inayotoa lawama kwa rafiki yake ambaye ana hatekelezi ibada, ana mapungufu katika kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika kutekeleza mambo mema, labda haswali au anaswali kwa uvivu, nafsi ambayo inamlaumu kila wakati, shekhe, mbona unafanya hivyo, usiwe hivyo, usifanye hivyo. Nafsi hiyo Mwenyezi Mungu kaiapia kwa sababu ni nafsi bora. Wala fi'li sayiat, na anailaumu hiyo nafsi kwa sababu ya kuwa inafanya mambo maovu sana. Mwenyezi Mungu pia kaiapia. Aqsama bihadhaini amrain, Mwenyezi Mungu kaapia kwa siku ya Kiyama, na akaiapia hiyo nafsi ambayo inamlaumu mwenzake kwa kuto kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Na majibu ya kiapo akasema la yab'athanna nnasa lilhisabi waljazai, kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua watu siku ya Kiyama kwa ajili ya kupata malipo ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ayahsabu linsanu an lan najma idhama, Mwenyezi Mungu akasema hivi mwanadamu anafikiria, anawaza, anadhani kwamba sisi hatutakusanya mifupa yake tukairudisha tena akafufuliwa akawa ni mwanadamu mpya kabisa. Anafikiria hilo?
Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, kwamba anafikiria mwanadamu kwamba mtu akishakufa ndo basi, kwamba hatutakusanya mifupa yake na kumfanya awe ni kiumbe mpya kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema bala qadirina ala an nusawiya banana, akasema bali hilo ni dogo sana, sisi tunaweza tukaweka vidole vya mikono vyote vikawa sawa sawa. Labda hili inawezekana kulielewa likawa ni tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muona vidole vyako hivi hivi vidole haviko sawa, kuna kidogo, kuna kikubwa kidogo, kuna kirefu zaidi, alafu kuna kidogo tena, alafu kuna kidogo hapa. Mwenyezi Mungu anasema hivi vidole vyote tunaweza tukavifanya vikawa sawa, yani vikalingana vyote hivi. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ilivyokusudiwa hapo ni yani kila mmoja ana ishara za mikono yake kwenye hivi vidole. Ndio maana katika vithibitisho vipya ambavyo ni fingerprints, ukiangalia kila mmoja akiweka unaona vidole kabisa viko sawa na hapa pako vizuri, lakini kila mmoja ana selzi zake ambazo zinamhusu mwenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hilo la kufufuliwa ni dogo, watu wote wanaweza, Mwenyezi Mungu anaweza akafanya fingerprint ikawa ni moja, lakini ikatofautisha kuonyesha ukubwa wake na utukufu wake. Allahu akbar, ndugu zangu katika imani, wallahi ni faida. Asema bala kwa nini naqdiru maa jam'iha ala i'adati atrafi asabi'ihi khalqan sawiyan kama kanat, bali tunaweza tukarudisha vidole, ncha za vidole vya miguu yake, vya mikono yake vikawa vyote ni viko sawa kama vilivyokuwa. Yani Mungu kuvifanya hivi kaweka kwa makusudi yake, lakini anaweza kavifanya vikalingana na mtu akawa na mkono vyote vyote viko sawa na vidole gumba na kila kitu. Lakini sio hilo tu, pia vikioza Mwenyezi Mungu anaweza kavirudisha hivi vidole vikawa tena kama vilivyokuwa. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Kisha Mwenyezi Mungu anasema bal yuridu linsan, bali mwanadamu anataka liyafjura amama, awe muovu tu, hata kawe muovu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema ai, maana yake bal yuridu linsani, bali mwanadamu anataka biinkarihi lba'th, kwa kukanusha kwake siku ya kufufuliwa, an yastamira ala fujurihi, aendelee katika uovu wake, mustakbilan duna wadaa, yani kila wakati awe katika maasi, awe katika maasi bila kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio mwanadamu analolitaka tu, wa ila anaamini kwamba sisi tunao uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka. Yasalu ayyana yaumul qiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaendelea kusema kwamba ai yasalu ala wajhi alistihza, ala wajhi alistibad an yaum alqiyama. Kisha mja huyu anauliza akiwa anafanya istihzai kunako siku ya Kiyama. Fa idha bariqa albasar, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja matukio ya siku ya Kiyama, akasema fa idha bariqa albasaru, ai maana yake fa idha tahayyara albasaru wandahasha, pindi mtu atakapokodoa macho yake akashtuka kutokana na matukio na vitisho ambavyo atakavyovipata vya siku ya Kiyama. Kisha akasema wa khasafa alqamar, na mwezi ukatolewa mwangaza wake, ukawa hautoi mwangaza. Ni katika vitisho vya Kiyama. Miongoni mwa vitisho vya siku ya Kiyama, mwangaza mwezi utatolewa mwangaza wake, utakuwa hauwaki siku hiyo ya Kiyama. Wa khasafa alqamar, na jua na mwezi kutolewa mwangaza wake. Wajumia ash-shamsu wal-qamar, na jua na mwezi vitakusanyika, vitakusanywa, vitakuwa pamoja. Hebu fikiria hiyo hali itakuwaje siku ya Kiyama. Yaqulu linsanu, mwanadamu atasema yaumaidhin, siku hiyo, aina almafar, jamani tunakimbilia wapi sisi? Mwanadamu siku hiyo atasema tunakimbilia wapi sisi? Yako wapi makimbilio yetu? Kalla, Mwenyezi Mungu akasema si hivyo. Kalla la wazar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kalla la wazar, ay yaqulu linsanu alfajiru fi dhalika alyawm aina almafar. Mtu mwovu siku hiyo atasema tunakimbilia wapi? Mwenyezi Mungu akasema la firaran fi dhalika alyawmi, hakuna sehemu pa kukimbilia siku hiyo. Wala malja'an yalja'uhu ilayhi alfajir, wala mtu mwovu hana sehemu ambayo atakayekwenda kukimbilia labda ajifiche. Wala mughtasamun ya'tasim bihi, wala sehemu ambayo ataenda sehemu labda ile sehemu imfiche au mtu amsaidie, hiyo siku hakuna. Ila rabbika yaumaidhin almustaqar, watu wote wataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, mwanadamu ataelezwa siku hiyo ya Kiyama yale aliyoyatanguliza na yale aliyoyacheleweshwa. Ay yukhbaru linsanu fi dhalika alyawmi, mwanadamu ataambiwa siku hiyo bima qaddama min a'malihi, yale matendo yake ambayo aliyoyatanguliza, wa bima akhara minha, na yale ambayo aliyoyachelewesha. Mwanadamu siku hiyo ataambiwa matendo yake aliyoyatanguliza na yale aliyoyachelewesha pia ataambiwa mwanadamu huyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema baada ya kusema hayo kwamba mwanadamu ataelezwa kuhusiana na huyo na yale aliyokuwa akiyafanya siku ya Kiyama. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu yeye ndiye anaiona nafsi yake, mwanadamu ndiye anayeijua nafsi yake. Walau alqa maadhiran, hata kama atatoa udhuru wa aina yote, lakini atakuwa anajua kwamba alichokifanya ni nini. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unaposoma Qur'ani usiwe na haraka katika kusoma Qur'ani. Kwa nini? Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana, sisi tutaikusanya hiyo Qur'ani na tutakusomesha. Fa idha qara'nahu fattabi Qur'ana, na pindi tunapokusomea hiyo Qur'ani basi fuatilia kile, soma ile Qur'ani yake, soma hiyo Qur'ani nyuma yetu. Mwenyezi Mungu anamwambia tutakufundisha Qur'ani na wala hutasahau. Kwa hiyo tunaposoma na wewe soma kwa nyuma yake, yani fuatiliza kile kisomo ili uweze kusoma vizuri. Thumma inna alaina bayana, na kisha ni juu yetu sisi kuibainisha ili uweze kuijua na uweze kuwafundisha watu. Haya ndugu zangu katika imani ndiyo yaliyokuja katika mwanzo wa Suratul Qiyama, lakini pia na mwisho wa Suratul Mudaththir. Bila shaka inshallah katika huu muda mdogo tuliokaa pamoja umenufaika mengi, umefaidika mengi na umeelewa yaliyokuja miongoni mwa tafsiri ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe haya maneno katika nafsi zetu na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi. Tunasema subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.